Ndugu zangu viongozi, kwa upande wa usafi wa mazingira, nitumie fursa hii kuwaagiza wakurugenzi kusimamia hali ya usafi wa mazingira katika ngazi zote za chini, kuanzia kitongoji, mtaa, kijiji, na watendaji wote walioko kwenye mamlaka zenu, ili waweze kusimamia kazi ya usafi wa mazingira kufanyika kwa kila Jumamosi ya kila mwisho wa wiki na Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi mkubwa unaojumuisha usafi wa mitaro ya maji ya mvua ili kuiweka Shinyanga salama. Lakini pia undeni timu za mabalozi wa mazingira kwenye halmashauri zenu ili kuendelea kujenga uzalendo, na jukumu hili lisiwe ni la halmashauri peke yake. Usafi unaanza kwenye ngazi ya kaya. Tuendelee pia kutoa elimu kwenye kaya, kwenye mitaa yetu na maeneo yetu, ili kila mmoja katika mitaa yetu aone ni jukumu lake kuweza kufanya usafi wa maeneo yake. Tarajia kwamba wakurugenzi mtaenda kuyafanya hayo, mtaenda kuunda timu za mabalozi ambao ndio mabalozi wa mazingira kwenye maeneo yetu. Lakini pia kutoa hamasa na kwenye mitaa kupitia wenye viti wa mitaa na watendaji waweze kupita kwenye kaya na kila kaya, maana hatuwezi kukaa tukasema kwamba mtu hata kwenye kibaraza cha nyumba yake anashindwa kukisafisha, anangojea watumishi wa serikali waje kusafisha kibaraza chake. Sasa changamoto ninayoiona hapa ni kwamba tunafanya usafi wa mazingira kuwa ni jukumu na sio utamaduni. Tufike wakati usafi wa mazingira uwe ni tamaduni ndani ya mkoa wa Shinyanga, lakini sio jukumu la wakurugenzi, sio jukumu la watendaji pekee kufanya usafi, bali ni utamaduni wa kila mmoja wetu kufanya usafi kuanzia kwenye ngazi ya kaya yake. Nadhani kwa timu ya Kahama mtakumbuka wakati tukiwa Kahama tulifanya mzunguko kwenye mitaa na kubaini nyumba ambazo zilikuwa zinaongozwa kwa kufanya uchafu, na tukaenda kuanza kuongea nao. Lakini pia tulianzisha mashindano ya mitaa misafi pale manispaa ya Kahama. Tulifikia na kubaini kwamba kuna baadhi ya wenyeviti ambao walikuwa machampion wa masuala ya mazingira. Ukiingia kwenye mitaa yao ni misafi sana. Sasa ifike wakati tufanye ni ajenda ya kimkoa kwamba usafi wa mazingira iwe ni tamaduni. Lakini pia tunakumbushana kwamba tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu ni siku ya mazingira na tutafanya usafi katika soko la Kambarage. Ndugu zangu, Shinyanga bila utapiamlo na magonjwa ya kuambukiza inawezekana. Na inawezekana, inaanza na mimi, inaanza na wewe, inaanza na nafasi zetu za ushawishi katika mamlaka tuliyokuwa nazo, lakini pia kwa namna ya kipekee ushawishi ambao tunaenda kufanya kwenye jamii. Ndugu zangu, ili kuweza kufikia kuukamilisha mkataba huu kwa asilimia zile tunazozitaka, kuna namna mbili. Moja, sisi kuwajibika moja kwa moja kwenye yale tunayoyafanya, lakini mbili, kubadilisha tamaduni za wale tunaowatarget. Tusipobadilisha tamaduni za watu tunaowatarget, tutakuwa tuna changamoto sana.